Nywele Sauce, mimi ndio bunge Prime Minister Kenya and abroad. Na kuna kitu nimesikia memba mwingine ameongelea hapa, memba mwenye alikuwa na ndevu mingi ameongea hapa akasema, oh, mapolisi wetu sijui mshahara yao iko kidogo, sijui wanachukua hongo, sijui atakuwa anakuja kwa club juu Ruto amepunguza sijui nini. Ameongea mambo mingi, na mimi nataka kurespond kwa huyo jamaa. Nataka kuambia mapolisi wetu, kama hii Kenya kuna mtu hatafai kufanya kazi na alipwe, ni polisi. Polisi anafaa kufanya kazi ya bure. Polisi analipwa nini? Especially polisi wa Kenya. Polisi wa Kenya marupurupu ni mingi kuliko hata mshahara yake. Sijui wanalipwa nini. Na Ruto anajua hizo vitu. Hao watu kazi yao ni kuingia kwa maklabu, kusanya mia mia na kuingia kwa nyumba. Hao watu ukienda kuchukua tu OB, lazima ulipe 200 ndio upewe hiyo OB, OB nini? Hiyo OB namba ndio upewe. Kwa hivyo mimi nataka kusema hivi. William Samoei Ruto anajua hizi vitu. Na ndio kwa maana anataka kufinyilia mapolisi. Hii Kenya kama kuna mtu afai kuishi na bunduki ni mtu ambaye anaitwa polisi. Wanafaa kupewa rungu. Na pia hiyo rungu isikuwe mrefu, ikuwe fupi. Mimi umejua nashangaga na vitu zingine hapa Kenya. Hata unapata polisi wa Kenya ako na bunduki na risasi 8 ndani yake. Na huyo polisi ukimpigia usiku ati habari ya fuandi, kuna majambazi wako hapa. Anakuuliza maswali, wewe umeona wajambazi? Anakuuliza wako na bunduki aina gani? Wamevaa aje? Wako na risasi ngapi? Sasa ni kazi yako kuangalia mwizi ako na risasi ngapi ndio muambie. Ukimwambia hujui ni bunduki gani, anapiga exile, akuji. Anazima simu.
Niambie mama Pima.
Lakini ukimwambia mama Pima ako hapa, twende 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 twende. Ukimwambia sijui nini iko hapa, twende. Hongo ndio wanapenda. Hii Kenya kama kuna kabila wanafaa kuishi na bunduki ni Wajaluo. Ukienda Kibera, Mjaluo anaishi kwa nyumba ya carton. Nyumba yenye haina security. Huyo ndio mtu anafaa kupewa bunduki ajilinde. Lakini polisi kwanza, mimi nataka kusema hivi. Hii Kenya kama kuna kabila, hii Kenya kama kuna watu, hii Kenya kama kuna watu ambao ni waoga ni mapolisi. Mtu anaishi kwa nyumba ya mawe na kuna bunduki na risasi 8 na bado anafunga mlango na kufuli. Huyo mtu ni muoga. Na Mjaluo anaishi Kibera kwa carton na hana mawe, hana nini, analala na kuna vitu za 1 million kwa hiyo nyumba. Huyo ndio mtu ambaye anafaa bunduki. Polisi analinda nini? Polisi wa Kenya, mtu anaandikwa polisi, ana nini? Ana retire kama hajawahi pigana hata vita moja. Kenya hapa kuna vita gani? Kenya kuna vita. Kama Ruto alichukua tu polisi wa nini wa traffic akapeleka Haiti, wamepiga wale watu mpaka wametulia. Nao ni traffic police. Polisi wa Kenya hawana nini? Hawana kazi. Kwa hivyo kama kuna watu ambao wanafaa kunyang'anywa bunduki na wanyang'anywe mshahara, ni hii watu ambao wanaitwa polisi. Na hizo bunduki wapewe Wajaluo, wajilinde nayo. Sababu Wajaluo ndio wana risk. Wanaishi karibu na mto na wanaishi kwa nyumba za mabati na nyumba za carton. Na wako na TV kubwa kubwa. Wako na home theater kubwa kubwa. Mtu amesimamisha TX na anaishi kwa nyumba ya carton. Huyo ndiye anafaa kutembea na bunduki. Si ati mtu anatuambia, si ati mtu anatuambia hapa ati polisi apewe bunduki na risasi 8. Afanyie nini? Aende chukue nao hongo. Wamama walevi wananyang'anyana na bunduki. Kuna kitu kingine pia nataka kusema hapa. Ruto sahi amesema usipatikane kwa club kama uko chini ya 21 years. Na mimi nataka kushukuru Ruto. Umejua Ruto ndio president mzuri hii Kenya mwenye sijawahi. Kwa sababu gani? William Samoei Ruto anakupeleka venye unataka. Si mnasema uchumi iko juu? Na pesa ya pombe mnatoa wapi? Si mnasema uchumi iko juu? Pesa ya pombe mnatoa wapi? Saa hii ukipatikana kwa club kama una miaka 21, utatuambia hiyo pesa unatoa wapi na utajua kwa umbwa na nje. Ile vita utaonyeshwa hapo. Kwanza nataka toe order. Ukipatikana kwa club ukiwa under ya age of 21 years upigwe one leg. Kwa sababu hii kabila ndio wanatusumbua. Hao watu ndogo ndogo hawa. Mtu afanyi kazi na analewa. Hiyo pesa anatoa wapi? Si anatunyang'anya wakati umeenda kazi. Alafu akishalewa nayo anaenda kwa barabara akiwa nywele yake imechakaa na ameweka kofia hivi ati anaitwa Gen Z. Huyo mtu anapaswa kupigwa risasi hapa. Ruto alifanya vibaya akasema ya hapa. Alisema ya hapa kwa Mkikuyu mwenye ameenda maandamano. Lakini kwa Mjaluo na Mluhya, we pigwa hapa. Kwa sababu Raila hajakwambia uende maandamano. Wewe kutana na risasi hapa. Mimi nataka niwaambie, Wakenya ni wajinga kabisa. Mtu analia ati maisha ni ngumu, unga kuna. My friend, mimi nashukuru William Samoei Ruto, na mimi najua president hata kuwa brother yangu hawezi kuletea unga kwa meza yako. Mimi mahali Ruto anaweza nichokoza, mahali naweza ona ametamba na uchumi ya Kenya, bora aguze ugali ya nishaweka kwa meza. Lakini kama ugali ya nimeweka kwa meza hawezi guza, president ako sawa, ako sawa. Unapata mzee mkongwe hapa hakuna ndevu za white analia ati yo, kazi hakuna, uchumi iko juu. Kwa sasa Ruto ndio anataka kuandike kazi yenye Moi ya kuandika, na wewe ni rika ya Moi. Hizo laana zao tumezoea. Kwanza wazee wenye wanaishi kwa nyumba ya mabati hawana laana. Wazee wenye wako na laana wako nyumbani. Na mimi nataka niwaambie, kuna kabila ingine hapa juu, kuna kabila ingine hapa juu, hii inavaa koti kubwa kubwa kama koti ya maiti hii. Hii kabila inajiita Kikuyu. Ati wanasemanga ati hao ndio wana control economy ya Kenya. Economy gani Kikuyu ana control? Unapata mtu ako Muthurwa pale anauza nyanya crate moja. Hiyo nyanya ameenda kwa bank amekopa loan. Hiyo ni loan anauza. Simu ni ya loan. Kikuyu anaishi kwa kila kitu ya loan. Nyumba hizi zenye wamejenga ni za loan. Kila kitu mpaka TV yako na 7 inches ya loan. Nyumba ina ya loan. Kila kitu ni ya loan. Mkikuyu ni mtu ambaye ana risk, anaweza kufa anytime juu ni mwizi. So kila kitu ni ya loan. Mtu mwenye ana control economy ya Kenya, kabila ambaye ana control economy ya Kenya ni Jaluo. Jaluo anaenda kwa duka Naivas, anachukua TV Sony ama LG
Cash price. Cash.
cash. Kikuyu bado anaenda aterere ne murika mwisino ne njega mwana. Hao ni kabila ni gani? Neroni ne gai mwathani ni pesa sia gana fate. Ukimwambia TV nalipwa 50 bob, gai mwathani ne kwega fio ne jega no mo ruro mo. Mimi hii kabila hii, kama mimi ningekuwa president sahi, hii kabila ningesukuma waende karibu na Kapedo wauane na Alshababu. Hii ndio kabila ambayo imeturudisha nyuma. Mtu hata hajui kitu anafanya. Mtu anaamuka anaenda anachukua loan, ananunua TX. Mimi nikitoka hapa nikienda nyumbani, ukifika pale Mai Mahiu unapata Mkikuyu amesimamisha TX pale anauza nayo nini? Nyanya ya 10 10. TX ni kitu ya kuuza nyanya. Ati unapata Kikuyu anauza machungwa kwa V8. Juu amechukua loan hawezi manage. Hizo gari kama hizo wachie Jaluo. Jaluo ndiye anakosa kujenga nyumba nyumbani na kuna gari. Anaenda na gari nyumbani na analala ndani. Kwani kuna nyumba mzuri kuliko V8? Nyinyi ni wajinga aje? My friend, sisi kama Wajaluo, heri ninunue V8 niende nilalie nyumbani kuliko kujekea nyoka nyumbani. Hii kabila ambayo inaitwa Kikuyu hii. Saa hii mkubwa yao ametoka na koti na kaka koti ya maiti. Ameenda Amerika, hata anapigia wazungu kelele. Ati harambee harambee. Na hii Gen Z ni kabila yake, kwa sababu kuna wakati aliwaita ati my daughter, my son. Unaita kazi na wewe hata kuna watoto wawili kama panya. Raundi Gachagua ukirudi hapa, ukitaka kuenda maandamano, tukuone mbele na kuhusu hiyo koti yako kubwa. Na tuone bibi yako nyuma akiwa anakuombea. Na ule kijana yako kichwa kubwa tuone nyuma yako hapo. Raundi hatutaki hatutembee na kijana ya watu. Ati harambee, ati harambee, harambee. Harambee na vijana ya watu ndio wako nyuma yako. Raundi nataka nikuone hapo mbele, nione Martha Karua hapo mbele. Tunataka tuwaone hapa. Hii maneno na Matiang'i, wewe pia utoke jamani. Ile kazi yako ya kutengeneza pancha za baiskeli jamani. Rudi hapa Kenya uende maandamano.
Auze miwa.
Natembea. Na hiyo kiara yenye imeanzia hapa. Raundi ukienda maandamano, tunakurudisha Uganda.
Eugene ni mwanamke.
Eugene Wamalwa. Eugene Wamalwa. Women rep.
Hey yawa.
Wewe raundi ukienda maandamano, utatuambia familia yako iko wapi? Hizi vitu tumejua na tumenyamazia.
Tumbili.
Kuna jina yenye William Samoei Ruto alikuita. Hiyo jina umepuuza bado sahi ati uko na ati ako na chama inaitwa DAP.
Ananyang'anywa.
Mimi nataka kuambia huyo mloya, ukienda maandamano hiyo chama tutakunyang'anya tupee Raila Amolo Odinga. Na tutadili na nyinyi accordingly. Hiyo mchezo ya kusumbua serikali yetu hii kidogo hatutaki. Sisi kama Wajaluo tumezoea kulinda opposition na hiyo opposition inakuanga debe tupu. Raundi Ruto ametu.